Akosea mkwasi, huna haya kuniasi, umeandama nafusi kutenda yasiyo sawa, akaposea.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji wa Afrika TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni ndugu zangu watazamaji katika kipindi chenu Ulichouliza Ujibiwe, tukiwa tuna maswali yenu ambayo yamekuja kwa njia tofauti tofauti za mawasiliano, mengine tuliyabakisha katika vipindi vilivyopita. Inshallah tutajitahidi kadiri Allah atakavyotuwezesha kuyajibu yale ambayo tuna uwezo wa kuyajibu. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tufanyie wepesi katika hili. Pia nisisahau kuwakumbusha watazamaji wale ambao watapiga simu kwa ajili ya kuuliza maswali, wajitahidi kulinda sauti za simu zisiingiliane na sauti za TV ili tuweze kuelewana, tuweze kujibiana vizuri pale tutakapokuwa tumeelewana vizuri. Swali la kwanza leo ni swali la ndugu yetu ambalo aliulizia kuhusiana na kutia hina katika nywele. Kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, Muislamu anaruhusiwa kuweka hina kwenye nywele zake. Inawezekana ikawa sababu labda ni matibabu fulani, labda kuna ugonjwa ambao dawa yake ni hina, au kwa ajili tu ya kutaka kuzibadilisha rangi nywele kwa kutumia hina, au mtu labda ana mvi anaamua kuzibadilisha rangi zisiwe nyeupe akatia hina. Zote hazina matatizo. Nafikiri wanawachuoni wa Kiislamu kwa mujibu wa mafundisho wamezungumzia masala ya rangi nyeusi ndio ambayo kidogo ina matatizo, ambayo wanawachuoni kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wamezungumza, waliozungumza kwamba ni jambo ambalo halitakiwi, japokuwa kuna maneno mengi katika swala hilo, lakini ni kwamba rangi nyeusi ndio ambayo ina utata katika kuweka. Yani mtu ambaye amepata mvi akaamua kuweka rangi nyeusi ili abadilishe ziwe nyeusi, hapo ndipo ambapo kuna utata na ndio kwenye maneno ya wanaochuoni. Ama hina na rangi nyingine ambazo sio nyeusi hazina matatizo. Swali jingine ndugu yetu anauliza kuna masala hapa. Kuna mtu mmoja mama mmoja ameachwa, alafu akarudiwa, akakataa kurudi, akaolewa na akazaa huko alikoolewa, yani kaolewa na mume mwingine tofauti na yule mume wake aliyemrudia akakataa. Hukumu yake au hukumu ya watoto inakuwaje? Hili jambo nafikiri liko wazi sana, ni kwamba mwanamke, mara kwa mara tunazungumza kwamba talaka ya kwanza ikitoka au talaka ya pili, kabla eda haijaisha, ndoa haijakatika. Hili jambo naomba lifahamike vizuri sana. Kwenye talaka ya kwanza, talaka ya pili, ambazo hizi zinaitwa talaka rejea kama tunavyofahamu katika lugha yetu ya Kiswahili na hata katika Kiarabu ni hivyo hivyo. Talaka rejea hizi, kama eda ya mwanamke yule aliyeachwa haijaisha, ndoa bado ipo, ndoa haijakatika. Kwa hiyo mwanamke huyu haruhusiwi kuolewa na mtu yoyote mpaka eda itakapokwisha. Mume amepewa fursa na sheria kumrudisha mkewe taimu yoyote atakapotaka, ikiwa ndani ya eda. Eda ikimalizika, muda wake umekwisha huyu mume wa kumrudia. Kama atamhitaji mke wake, maana yake itakuwa ni kwa makubaliano mapya, kwa ndoa mpya, kila kitu kipya. Lakini kama eda haijakwisha, Maana yake huyo ana uwezo wa kumrudisha taimu yoyote. Kwa mujibu wa maelezo ya muulizaji, alisema kwamba mume alimwambia mkewe kwamba nimekurejea, mke akakataa. Kukataa kwa mke hapa hakuna athari yoyote. Huyu bado ni mke wa huyu bwana, na huyo aliyeoa ni kwamba kaoa mke wa mtu. Kwa hiyo hapo hapana ndoa. Masala ya madhambi itategemea kwamba je, huyo alijua hakujua na vitu kama hivyo. Lakini ndoa haipo kwa sababu ndoa imeingia sehemu ambayo si mahala pake. Masala ya ndoa, ndugu zangu, yanahitajika kufahamika vizuri sana na Waislamu wayafahamu, hizi sheria zijulikane, kwa sababu vinginevyo kuna matatizo mengi na makubwa yanaweza kutokea katika jamii. Kwa mfano kama hawa watoto tayari hapa pana utata mkubwa sana, kwa sababu kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, mke akiwa ni mke wa mtu na akawa amepata watoto akiwa katika ndoa ya mtu, maana yake ni kwamba watoto wale ni wote wanaingia kwenye ile ndoa. Kwa maana ni watoto hawa baba yao mzazi wao kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu ni yule mwenye ndoa na si huyu ambaye ameingilia ndoa ya watu. Watoto hawa hawatotoka kwenye nasaba ya yule mwenye ndoa ila kwa utaratibu maalumu wa kisheria, kama yule bwana ataamua kuufuata ili kuwatoa hawa watoto katika nasaba yake. Vinginevyo watoto hawa watakuwa ni watoto wa huyo mwenye ndoa. Sasa matatizo wakati mwingine watu wanapokwenda kuoana wanapokwenda kufungishwa ndoa kwa makadhi, wanadanganya, hawasemi ukweli, na hili ni kosa kubwa sana. Wanawadanganya makadhi. Na kama tunavyojua wakati mwingine ndoa inakwenda kufungishwa sehemu tofauti na sehemu ambayo wale watu wanajulikana. Kadhi anakwenda kuonyesha kwamba bwana binti fulani aliachwa na ushahidi wa talaka, akaonyeshwa. Kadhi anajua hii ndoa imevunjika, anaozesha, kumbe alisharejewa kabla eda haijaisha. Salamu alaikum. Hello.
Wa alaikum salam sheikhuna.
Ala ibn Sarhan, karibu.
Alaikum salam sheikhuna. Al-A'raf,
Al-A'raf.
Surat Al-A'raf,
Suratul Ala wala Al-A'raf?
aya Quran, aya 363 inasema wasalhum anil qaryati allati kanat hadiratul bahri idh ya'udduna fi as-sabti idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yathbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun.
Naam. Naam.
Sheikh, nataka fununu kuelewa hii qarya hii ya hii bahari na hizi samaki kisa yake nini?
Insha Allah ibn Sarhan, nimekupata vizuri. Na swali inshallah.
Ahsanti ya akhi, jazakumullahu khair.
Allah ibarik fikum ya akhi. Naam. Kwa hiyo hapa matatizo sijui atabebeshwa nani, itategemea, lakini mke ndio wa kwanza kubeba matatizo kwa sababu alikataa kitu ambacho hakikataliki. Kama mke alikuwa na sababu ya kutorudi tena kwa huyo mume, basi ilikuwa swala hilo ni kulifikisha kwa kadhi, kwa sababu kwa mujibu wa sheria mke hana pawa ya kuvunja ndoa yeye mwenyewe. Sheria imempa pawa mwanamme, na hivi hii ni sheria, tena si sheria ya kutungwa na bunge wala sheria ya kutungwa na baraza la nini. Hii ni sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndiye amempa mume mamlaka ya kuvunja ndoa. Mke hakupewa mamlaka hayo, lakini mke kaekewa utaratibu mwingine wa kisheria. Kwa hiyo kama huyu mume, mke alikuwa na sababu za kutorudi kwa huyu mume, alitakiwa afuate taratibu za kisheria za kuweza kumzuia kurudi kwa huyu mume, na ni jambo ambalo linawezekana na wala si jambo gumu. Labda kadhi tu afanye afanye tofauti. Lakini kama mwanamke anazo sababu zinazokubalika kisheria, hakuna sababu ya kumlazimisha kurudi katika ndoa ambayo haina maslahi na yeye, pale itakapoonekana kwamba kweli sababu zipo za kisheria ambazo zinakubalika. Lakini kujiamulia tu yeye mwenyewe kwamba sitaki, hii siyo sheria. Kwa hiyo huyu atakuwa ameolewa huku akiwa ni mke wa mtu, na hapo tunasema ameolewa tu kwa sababu kuna hicho kitu kinachoitwa ndoa ambacho watu wamekiona, lakini hapo ndoa kisheria haipo na wala huyo hajaolewa. Kwa hiyo jambo analolifanya itakuwa ni zinaa. Kama mume alilijua hilo, huyo aliyeoa, basi yeye mume na huyu mke wanashirikiana katika zinaa hiyo. Shekhe aliozesha ndoa hiyo, kama naye alijua pia, basi pia naye anashiriki katika zinaa hiyo. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu yangu, karibu.
Sheikh, barakallahu fikum.
Allah hayikum.
Niko na maswali mawili Sheikh. Swali la kwanza, ni kweli sahaba Abubakari Umaru aliua mtoto wake wa kike?
Naam. Ndio. Ndio.
Swali la pili, kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alianza kwa sura Nur wazaniyat? Kwa nini alianza na wanawake? Japo kuwa tunabakisha nyumbani, lakini kwa nini alianza na wanawake? Barakallahu fikum.
Allah hayikum ya akhi. Shukran. Hicho ni kipengele cha kwanza cha swali la ndugu yetu kwamba mke ameachwa, talaka rejea, akarejewa na mumewe akakataa. Hapa hali ni kama tulivyoieleza. Ama yule mume aliyepotea miaka 4 kwa alafu kadhi akaivunja ndoa, akaruhusu yule mwanamke kuolewa na mume mwingine. Kwanza kitendo alichokifanya kadhi, kama kadhi atakuwa ni kadhi ambaye amemakinika katika elimu, amelifanya hilo kwa mujibu wa maelekezo ya kisheria, hakuna matatizo, itakuwa kauli ya kadhi imeingia mahala pake. Ikitokea sasa huyu bwana amerudi, kama kweli huyu bwana amerudi, basi huyu bwana aliyerudi akiwa yeye bado anamhitaji mkewe, aende kwa kadhi akaeleze kwamba yeye karudi na anamhitaji mkewe. Kadhi ziko taratibu ambazo atazifuata na hukumu itatoka. Kama ni jambo ambalo, kwa sababu tunasema mara kwa mara masala ya ndoa, hasa katika masala ya mizozo kama hivi, ni masala ya kimahakama, si masala ya kifatwa. Tumsikize mtazamaji kabla hatujakamilisha. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ummu Haji, karibu.
Haya, asante. Shehe, kwanza kwa kuendelea tu kwanza kulingana na unavyojibu hilo swali, kwa maana hiyo kulingana na sheria zetu za Kiislamu, mwanamke inapofikia kwamba amechoka tu, kama nakumbuka siku moja alipiga mtazamaji mmoja wa Kenya kwamba inafikia hali mtu kwamba kachoka tu, yani kachoka kakinai.
Naam. Naam.
Kwa maana hiyo dini ya Kiislamu hairuhusu kuvunja ndoa. Yani naunganishia hapo hapo ulipokuwa unaendelea kutoa maelezo
Ndio.
kwamba dini kulingana na hivyo kwamba mtu amefikia pointi kwamba amechoka tu, kachoka, yani kachoka, kwamba sheria ya dini hairuhusu yani kukataa kurudi kama ilivyokuwa hivyo. Ingawa hili halikuwa swali langu, ila nimeomba tu kwamba kidogo hapo ueleze kwamba haki hapo ya mwanamke hapo kidogo kwamba hana nafasi hiyo, nimeongezea tu.
Nimekuelewa Ummu Haji. Nimekuelewa vizuri.
Lakini swali langu la msingi la leo nilitaka kuuliza,
Naam.
itokea mtu sasa labda ameamua kwamba nimeweka fungu fulani kwa ajili ya kumdhamini mtu katika safari, aidha nimpeleke umra au hija.
Ndio. Ndio.
Sasa mtu huyu alipokuja kuambiwa akasema hapana, nashukuru kunipatia nafasi hiyo, lakini kipindi hiki au nina wakati mgumu, nauguliwa na kijana wangu, ambaye matibabu yake au gharama za matibabu yake kidogo zimenizidia, kwamba unaonaje ukinisaidia swala hili la matibabu badala ya kunipeleka umra au hija.
Ndio.
Lakini sasa wakati huo huo mtu huyo ambaye ameamua kufanya kitu kama hicho, yeye anachotaka ni kupata zile radhi au kupata thawabu za kumchukua mtu kwenda hija au umra, kufanya umra au haji.
Ndio.
Sasa je, swala la malipo kwa mtu huyo atapata sawa na, yani kwamba kumsaidia kijana huyo matibabu na swala la kumpeleka ingekuwa mtu ni umra, je, thawabu zake au malipo yake yanalingana au anaweza akaacha mtafute mtu ili atimize nia yake kwamba nilichofanya mimi nilichodhamiria nipate malipo haya, bora nifanye hiki.
Ndio.
Hapo umenielewa?
Nimekuelewa.
Okay. Na swala lingine nilikuwa naulizia swala la nafsi.
Naam. La.
Nafsi. Unajua kuna wakati mwingine katika nafsi, katika hali ya kawaida, mtu unaweza ukawa mzito wa kufanya jambo fulani au kushiriki katika mambo fulani maybe ya kijamii.
Ndio.
Wakati huo tuchukulie kwamba uzito ule ni wewe mwenyewe unavyojisikia, aidha unaumwa au wakati mwingine unashindwa kushiriki katika mambo hayo.
Ndio.
Kuumwa sio lazima kwamba kila mtu ajue kwamba unaumwa. Wakati mwingine kuna uzito tu fulani kila mtu anakuwa nao.
Ndio.
Najua ni udhuru ambao mara nyingi kwa kila mtu ni kama unamtokea huo.
Naam, naam.
Sasa hali ya namna hiyo, kwa misemo yetu sisi tunaambiana kwamba watu, hapana, jitahidi uende walau ufanye jambo hilo, usije ukaonekana mbaya au usije yani bora hata uende ukawakilishi au uende ukaonekane kuliko ni kufanya vile unavyofikiria. Je, sasa kidini hapo inakuwaje? Kufanya kwa ajili ya kuwaridhisha watu, kuacha kwenda kwa kusikilizia nafsi yako kwamba huwezi kwenda, unajisikia tofauti, au ufanye, najua radhi ya Mwenyezi Mungu ndio ya kwanza, lakini sasa hapa kwenye mbili, kujisikilizia wewe na kuogopa kuonekana mbaya, ipi ambayo ni sahihi? Yani hapo kwa usahihi, maanake unakuta wakati mwingine mtu anafanya kitu lakini unakuta kwamba amejilazimisha, na mwisho wa siku anasema ah, nimefanya lakini nilikuwa naumwa, au nilikuwa niliacha mambo yangu, au nilifanya hivi. Kwa unajikuta kwamba nyuma kama anakuwa kama analalamika. Sasa kipi kilichokuwa bora? Ufanye ukiwa umedhamiria roho safi, nafsi safi, au ufanye kwa ajili kwamba ngoja nifanye, naishi katika jamii, nitafanyaje?
Naam, nimekuelewa Umu Haji.
Umenielewa? Haya, asante.
Nimekuelewa vizuri.
Ngoja. Haya, asante sana.
Kuna swali jingine? Okay.
Inshallah.
Inshallah. Mimi nafikiri tuunganishe swali lako ili moja kwa moja sije tukali nini kuhusiana na mwanamke kuwa kachoka tu. Kabla tumsikize mtazamaji mwingine. Salamu alaikum.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mada, mimi nina mada nyingine naweza kuchangia
Mada kuchangia?
mada kuhusiana na urithi.
Sija kufahamu.
Nataka niulize swali. Nataka niulize swali kuhusiana na urithi.
Karibu.
Halo.
Nakusikia, uliza ndugu yangu.
Nauliza, kuna katika Uislamu kuna sheria ambayo inasema kupitwa na urithi, yaani wewe umekufa na una watoto, baadaye ile mali ya babako watoto wako hawezi kurithi.
Ndio.
Na swali la pili, je, mwanamke anamaliza urithi ama ni vipi? Naomba utufafanulie Sheikh.
Hilo ni swali la pili la mwanamke kumaliza urithi.
Kwa mwanamke mfano umezaa watoto wa kike tu na kuna watoto wa binamu, kwa hivyo wale watoto ule urithi wanaweza umaliza?
Nimekufahamu.
Umenifahamu?
Naam.
Shukrani. Na swali la kwanza ni lile kwamba kupitwa na urithi,
Naam, naam.
yaani unakufa kabla babako.
Nimekuelewa. Nimekufahamu vizuri.
Shukran.
Shukrani.
Okay, shukran jazila. Kuhusiana na swala ya kuvunjwa ndoa, yani hapa tofauti iliyopo kati ya mwanamme na mwanamke ni kwamba tu mwanamme kapewa njia ya moja kwa moja, tunasema kwamba kapewa mamlaka, na hii kuna hikma kubwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani katika sheria zake Allah Subhanahu wa Ta'ala zote zina hikma. Lakini hata sisi kibinadamu tu ukiangalia hikma utaiona, kwa sababu ilikuwa haiwezekani mume na mke kila mmoja apewe mamlaka ya kuvunja ndoa, wote wawili kila mmoja na mamlaka ya kuvunja ndoa kwa wakati mmoja. Nafikiri hiyo taasisi ya ndoa isingekuwa taasisi, sijui watu wangeishi vipi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akampa mwanamume mamlaka ya kuvunja ndoa. Mwanamke anaweza kuvunja ndoa, lakini sio moja kwa moja. Kuna taratibu ambazo anatakiwa kuzifuata za kisheria. Tunazungumzia sababu kwamba awe ana sababu za kisheria zinazokubalika ili kadhi aweze kumsikiliza na kumsaidia. Lakini tunaposema hivyo hatukusudii kwa maana kwamba mwanamke lazima aende na sababu za yani zinazokubalika kisheria, kwa maana kwamba aende labda na kwamba mume ananifanya hivi ananifanya hivi, asipokuwa na hizo basi hawezi kuvunja ndoa, hata kama ndoa imemchosha, hataki kuishi ndani ya hiyo ndoa, naona kwake ni adhabu. Kama mwanamke atafikia hatua hiyo, hata asipotaja sababu, akamwambia kadhi, mimi ndoa imenichosha na siwezi kuishi katika hii ndoa, kadhi ana wajibu wa kuivunja hiyo ndoa. Endapo mwanamke kweli atakuwa amechoka moja kwa moja, hataki ndoa, hataki. Na hili limetokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alifuatwa na mwanamke amekataa ndoa yake, sababu alikuwa nazo, lakini akawa tu anasema mimi simtaki, na mwisho akasema naogopa ukafiri baada ya Uislamu, kwamba anaogopa kurudi kwenye tabia za kikafiri ambazo ni tabia za kutoka nje ya ndoa, kwa sababu kwa mujibu wa sheria yani ni haisawiriwi, haipigwi picha kwamba Muislamu anaweza akaacha kwenye ndoa, yani akatoka kwenye ndoa yake akaenda nje ya ndoa yake. Japokuwa kibinadamu linaweza likatokea, na si kwamba mtu atakuwa kafiri kwa hilo, bali atakuwa amepata madhambi makubwa. Sasa mwanamke huyu akasema kwamba yeye anaogopa asije akaingia kwenye ukafiri baada ya kwamba tayari ameshaingia katika Uislamu. Mtume aliivunja ndoa hiyo baada ya mwanamke kuonekana kwamba ndoa ile haiwezi, haitaki, amechoka nayo. Kwa hiyo mwanamke akiwa amechoka anaweza akavunja ndoa, lakini sio moja kwa moja, kwa kupitia taratibu maalum za kisheria. Ndugu yangu Muislam, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, tupate mapumziko mafupi, tukirudi tutakuja kuendelea na maswali ambayo yapo inshallah.
Huna haya kuniasi, umeanda.
Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yake ameelezea na kuwahimiza watu kuwa na subira, na wale wenye kusubiri wana malipo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab.
Ndugu mpenzi mtazamaji, mpaka tulipofikia tumeweza kuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada ya kupiga takbira ya kufunga swala alikuwa akisoma dua istiftah fi salah, na tukafunzana dua tofauti tofauti ambazo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisoma wakati anafunga swala yake. Na baada ya kusoma dua istiftah, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitaka hifadhi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na shaitani aliyelaaniwa kwa kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Baada ya hapo husema bismillahir rahmanir rahim na kuanza kusoma suratul Fatiha kwa sauti nzuri na kwa utaratibu, aya moja baada ya.
Sasa jiulize, je, neema hizi Mungu alizokupa hapo, umekaa kwako nyumbani, una watoto wako ni neema, una mume ni neema, una mke ni neema, umezungukwa na neema Mwenyezi Mungu, unazishukuru vipi? Ibtisamu, kutabasamu kumetengeneza nyumba za watu kama tulivyopita nyuma, kama unafuatilia vipindi vyetu, Kutabasamu kumetengeneza nyumba ya Khalid na Khairia, Ilikuwa talaka mkononi hapo, lakini tabasamu la nani? La Khalid likamfanya mwanakike akapojaa, akarudi chini, akafurahi mpaka akatokwa na machozi ya furaha. Kama kweli hawa wanawake wangeishi na waume zao kama hivi tutakavyozungumza hapa, ingekuwa raha. Kuchagua kati ya mke na mume ni miongoni mwa hatua ambazo ni muhimu sana katika maisha ya ndoa, kwa sababu ndio msingi. Jambo la kupigiwa simu na mtu anakusumbua sumbua, hili si jambo la kumficha mumeo, mwambie kama tungeishi hivi, ndio inavyotakiwa tuishi.
Una haya kuniasi umeanda.
Naam, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, karibu katika sehemu ya pili ya kipindi chetu, ikiwa bado tunajibu maswali ambayo yametufikia. Kwanza ilikuwa tunakamilisha swali la ndugu yetu ambalo alikuwa anaulizia kuhusu mume kapotea, mume kaacha. Kwa sehemu ya kwanza ilikuwa ni mume kaacha, alafu maswala ya kurejea ambalo alikuja akaliongezea Ummu Haji. Na kipengele cha pili ni swala la mume kupotea. Tumesema kwamba masala haya kama tunavyosema mara kwa mara ni masala ya kimahakama, masala ya ndoa. Hata tunapojibu sisi huwa tunajaribu tu kutoa mwongozo, lakini ni masala ambayo yanahitaji hukumu itolewe, maamuzi yatolewe, na hakuna kutoa maamuzi zaidi ya kadhi. Na kadhi ndio anapata fursa ya kuweza kuliangalia swala kwa undani, kwa sababu yeye atakuwa anazungumza na wahusika moja kwa moja. Yani kuna kasoro kubwa sana, yani mtu kutoa maamuzi ya maugomvi ya ndoa kwa fatwa, yani ya mbali bila kuonana na watu. Sana sana tutazungumza sheria, jambo likiwa ni hivi sheria inasema hivi, kikiwa ni hivi sheria inasema hivi. Sasa atakayejua kwamba lilikuwa hivi ni nani? Huyu ndio ni masala ya kadhi. Na kama tulivyosema kwamba katika nchi ambazo hakuna kadhi, watu waende kwa mashehe. Mashehe zetu wapo katika maeneo tofauti tofauti. Watu waende kwa mashehe waeleze matatizo. Mashehe wanajua taratibu za kufanya ili kuweza kutoa matatizo hayo, kuondoa matatizo hayo. Masala ya mume kurudi ambaye ndoa yake imevunjwa ni masala yamezungumzwa katika sheria, na kuna khiari ambazo zinatolewa kati ya mume ambaye amerudi na mke ambaye yule ambaye ameolewa. Na haya masala kadhi atayaangalia ili kuweza kuchukua maamuzi kwa mujibu wa hali ambavyo itakuwa mbele yake. Lakini swala la watoto katika ndoa hii kipengele cha pili, masala ya watoto watakaozaliwa katika ndoa ya pili hawana matatizo, kwa sababu wamezaliwa katika ndoa halali ya yule mume wa pili aliyeoa, kwa sababu ameoa baada ya ndoa ya kwanza kuvunjwa na kadhi. Kwa hiyo kama kadhi ameivunja ndoa, mwingine akaoa baada ya kukamilika masharti, kwa maana eda iliisha, akaoa, watoto wakazaliwa katika ndoa hiyo, alafu baadaye akatokeza mume wa kwanza, hawa watoto waliozaliwa hapa hawana matatizo yote, wanaingia katika nasaba ya yule mume wa pili kwa sababu ameoa ndoa ya halali. Hapa kinachoangaliwa kati ya mume aliyerudi na yule aliyeoa ni masala mke sasa atakwenda wapi? Atabaki kwa huyu mume wake wa pili aliyemuoa, au atarudi kwa yule mume wake wa kwanza ambaye alikuwa amepotea, sasa anarudi? Haya masala ndio kadhi ambayo ataangalia masala na ataweza kutoa hukumu. Ndugu yetu anazungumzia masala ya kwamba nyumba kuna majini, nyumbani kuna majini, ameona ishara za majini, za mashetani, na mpaka anapata usumbufu hata wakati wa kiswali na nini. Sasa ameambiwa amwage chumvi. Chumvi inasaidia kufukuza mashetani. Kwa kusema kweli, masala ya mashetani, kwanza ifahamike kwamba mashetani kwa asili yao ni maadui, maadui wa wanadamu, na siku zote kitu wanachokitafuta ni kuwavurugia wanadamu maisha yao ili waweze kumkosea Mola wao, kwa sababu maisha yako yakishavurugwa, Ukawa huna utulivu katika maisha yako, ni rahisi sana kutumbukia katika maasi. Sheitani siku zote hakuambii tu uende ukanywe pombe. Shetani hakuvuti tu katika zinaa wala katika nini. Shetani hakuvuta katika kila njia. Mmoja katika njia ni kukuharibia maisha yako. Nyumbani kwako hauna utulivu, nyumbani ndoa haina masikilizano, kazini una matatizo, yani matatizo hayaishi, kila kipembe kuna matatizo. Mwisho unafikia hatua sasa umechanganyikiwa, juu la kufanya, unatumbukia katika shirki. Ndicho shetani anachokitaka. Kupambana na shetani kuna njia nyingi ambazo zipo, lakini njia nyingi zinazotumika ni njia za kishaitani vile vile. Kwa hiyo watu wawe makini sana na njia hizi. Na kuna watu ambao wamejipa mzigo huu wa kushughulikia mashetani, wakati nao wanatumia mashetani, wanatumia njia za kishetani, njia za kishirikina. Hawa watu ni kuogopa, kwa sababu hawa ndio wanakudidimiza kabisa, wanakuingiza kule kule shetani anakotaka. Shetani dawa yake ni kupambana naye tu kwa kutumia nini Qur'ani, kutumia dua tulizofundishwa na Mtume mpaka shetani atoke. Shetani hana urafiki na mtu, shetani anataka kumvuruga tu mtu. Sasa katika huku kupambana ambako leo kuna kitu maarufu kinajulikana, kuna ruqya sharia, yani kuna dawa hii zinguo, kule kwetu tunaita zinguo la kisheria, zinguo la Kiislamu linalokubalika kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, ambayo ni mtu kusomewa Qur'ani au kusomewa dua ambazo zimepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au dua ambazo zinakubalika kwa mujibu wa misingi ya Kiislamu katika masala ya dua, ima yeye mwenyewe kujisomea au kusomewa na wenzake. Hii ndio inaitwa ruqya shar'iyya. Hii ndio njia moja katika njia za kupambana na mashaitani. Pia ziko dawa ambazo zimejulikana kwa njia ya tajruba, kwa njia ya mumarasa. Watu ambao wameshughulikia mambo haya kwa muda mrefu wamegundua baadhi ya vitu ambavyo mashetani vinawaudhi. Vitu hivi vikiwa ni halali, vikiwa vinakubalika chini ya misingi ya sheria ya Kiislamu, basi vitakubalika. Vikiwa yani havipingani na misingi ya Kiislamu vitakubalika. Kwa mfano, hicho alichokitaja ndugu yetu kwamba chumvi ukimwaga nyumbani mashetani yanawaudhi wanakimbia, ikiwa ni kweli uzoefu umeonyesha kwamba chumvi ikimwagwa mashetani wanakimbia, mashetani wanaogopa chumvi, basi haina matatizo, lakini ndani yake kusije kukawa na itikadi fulani. Kwa sababu kuna vitu vingine utaambiwa kitu fulani ukifanya hiki shetani anakiogopa, kumbe kuna kijiitikadi kimefichwa. Sasa vitu vya itikadi hivi ni matatizo, vinaweza vikatuingiza katika shirki bila wenyewe kujua. Kwa hiyo kama ni kitu tu chumvi, kama chumvi kama ilivyo, kuna majani ya mkunazi, kuna vingine ambavyo vimetajwa na wanaochuoni wakubwa, vingine watu tu tajriba zao, vile ambavyo vinakubalika havina matatizo, lakini watu wawe makini. Njia nzuri sana ni kutumia Qur'ani na dua na adhkari mbalimbali tulizofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kuweza kupambana na maadui hawa. Na kama tunavyosema mara kwa mara, mtu muhusika ambaye amepatwa na matatizo haya pia ajitahidi kuwa karibu na Mola wake sana kwa kutekeleza maagizo ya Mola wake yale yote ya faradhi ya lazima, swala tano, swaumu. Wewe mtu unapambana na mashetani huswali, mtu unapambana na mashetani wewe hufungi, Ramadhani inakupita, sema una vidonda vya tumbo wala huna, yani una maovu chungu nzima, machafu machafu, vitu ambavyo ndio shetani anavitaka, alafu wewe unataka kwamba upambane shetani akuache. Atakuachaje wakati uko mbali na Mola wako? Jikurubishe na Mola wako, kuwa karibu na Mola wako ili uweze kupambana na maadui hawa. Ama swala tuliloulizwa la kuhusiana na mahram, je, kuna umri gani wa mtu kuwa mahram? Je, mtoto mdogo wa kiume anaweza akawa mahram labda wa mama yake au wa dada yake? Kwa kusema kweli, mahram kwa upande wa kinasaba, upande wa ukoo, upande wa undugu, hata akiwa mtoto mdogo, akiwa huwezi kumuoa, yani huwezi kuoana naye, huyu ni mahramu yako hata kama amezaliwa leo. Lakini sasa kuna mahram ile ile ambayo sasa kuna masala yanatakiwa mahram. Kwa mfano masala ya mtu kukaa faragha na mtu mwingine ambaye anaweza kumuoa, Kama kuna dharura, kama kuna haja ya kufanya hivyo, inatakiwa kuwe na mtu wa tatu. Au mwanamke anataka kusafiri, anatakiwa kuwa na mahram. Huwezi kusema umebeba katoto kachanga ndio mahramu wako, unaenda unasafiri safari ndefu ambazo unatakiwa kwenda na mtu. Hapana, kwa sababu mahram anayetakiwa katika masala haya ya kuondoa faragha au ya kusafiri ni mahramu ambaye atakuwa yeye ana uwezo wa kujali maslahi yako na kukuondoshea au kukusaidia kuondosha maovu yoyote ambayo yatakaribia kukufika, kuzuia uwezekano wa kutokea maovu kwa idhini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mahramu huyu ndiye anayetajwa katika sheria, katika masuala ya kusafiri na katika masuala mengine. Kwa hiyo anapotajwa anatakiwa masala fulani, anatakiwa mahram, basi aijulikane anatakiwa mahram wa aina hiyo. Ama mahram kwa maana ya ukoo, kwa maana ya undugu, hata yule mchanga ambaye amezaliwa leo ni mahramu yako kama huwezi kuoana naye. Kwa hiyo haya mambo mawili tusiyachanganye. Anasema mimi nina tatizo la wasiwasi, najihisi kuwachukia watu, naomba msaada. Kuna mtu ana matatizo ya wasiwasi. Kuna maswali mengine tumeyajibu kwa njia za message, lakini bado ameendelea kutuma. Cha kusaidia ndugu yangu na kuwasaidia watu wengine wote ambao wana wasiwasi, njia ya kwanza kabisa ni kuomba msaada kwa Mola wako. Hii ni njia muhimu sana, yani ndio njia ya kwanza kabisa ambayo mtu anatakiwa aitumie, kuomba msaada kwa Mola wako kwa njia mbalimbali ambazo tumefundishwa. Moja katika njia muhimu sana ni kudumu na adhkari. Adhkari ndugu zangu ni kitu muhimu sana katika maisha yetu. Adhkari za kulala, adhkari za kuamka, adhkari za kuingia nyumbani, za kutoka nyumbani, adhkari za kupanda chombo. Hizi adhkari ni muhimu sana. Tujitahidi kuzisoma adhkari baada ya swala, tujitahidi kusoma kadiri ya uwezo wetu. Ni muhimu sana, zinasaidia katika mambo mengi sana. Mojawapo, kwa sababu wasiwasi mara nyingi unatokana na shaitani. Sasa ukiwa unajiweka karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya mambo anayoyataka na kudumu na hizi adhkari, maana yake shetani anakuwa mbali na wewe. Wasiwasi hapo utaanza kupambana nao na utaanza kukimbia wasiwasi. Lakini ukiwa bado unakuwa mbali na Mola wako, uwezekano wa kuendelea kuwa na wasiwasi ni mkubwa. Lakini pia njia nyingine ni kutotii ule wasiwasi uliokuwa nao, kutotii yale mambo ambayo yanaletwa na ule wasiwasi. Hii pia ni moja katika dawa kubwa sana. Kwa mfano, mtu anachukua udhu, moja katika dalili za watu wenye wasiwasi, anaweza akaosha mkono dakika 5. Dakika 5 nzima yeye yuko kwenye mkono tu, tena mmoja. Na mpaka wakati mwingine mtu anachukua udhu akiwa anachukua na sabuni, anapaka, anapaka, anaosha, anaosha, anauangalia huku na huku na huku, anamwaga maji. Kila anavyofanya anahisi kwamba bado mkono haujaosheka. Sasa moja katika dawa za kupambana na wasiwasi ni kutotii zile afkari, zile fikra unazozipata za kiwasiwasi kwamba mkono haujaosheka. Unachotakiwa kujitahidi, jitahidi kwamba kufanya kama sheria ilivyoagiza. Mkono, kwa mfano viungo vya udhu, unatakiwa uoshe kila kiungo mara tatu, ambayo yani kiwango cha juu kabisa, mara tatu. Hakikisha unaosha vizuri mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Usikubali kuongeza tena mara ya nne. Kataa kabisa, hata nafsi yako ikikwambia mkono bado, kataa, endelea mkono mwingine. Ukifanya hivyo kwa muda fulani utazoea na wasiwasi utaondoka. Hivyo hivyo katika kila sehemu unapopata wasiwasi. Kuna sehemu mtu anataka kuingia kwenye swala, analeta takbiratul ihram ile mara 5, mara 6, akileta Allahu Akbar anafungua, Allahu Akbar anafungua, Allahu Akbar anafungua, kwamba nia na takbira bado hazijakwenda sawa. Hii pia usikubali kutii hizi fikra. Jitahidi kuhudhurisha nia yako katika moyo wako, leta takbira huku unajaribu kukumbuka kile unachokifanya. Ukishaleta takbiratul ihram sahau tena, achana nayo. Yani usikubali fikra nyingine kwamba takbiratul ihram umeileta nia alikuwa huna. Usikubali haya mawazo, uendelea na swala yako na jitahidi kuomba hifadha na shaitani mara kwa mara, Iwe nje ya swala au iwe ndani ya swala, fikra zinapokujia, tumefundishwa pia mtu kuleta isti'adha hata ndani ya swala, kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim na kupuliza upande wako wa kushoto ukiwa ndani ya swala, ikiwa utajiwa na wasiwasi kama huu. Swala la wasiwasi wa kuanza kuwachukia watu, vile vile kuna njia nyingi za kupambana nalo, hizo tulizozieleza, lakini pia kujiuliza kwa nini mimi nimchukie huyu? Yaani sije tu wasiwasi kwamba ukiona watu unakasirika. Jiulize kwa nini mimi nakasirika nikiona watu? Na hii ugonjwa huu wa kuwachukia watu, ni kuwaonea watu hasadi nini, ni katika magonjwa ya nafsi. Si wasiwasi tu peke yake, ni katika magonjwa ya nafsi. Jiulize kwa nini huyu mtu namhusudu mimi? Kwa nini huyu mtu mimi namchukia? Ukiwa na tabia ya kujiuliza mara kwa mara na kujikanya, utazoea, na insha Allah Mwenyezi Mungu atakusaidia. Na tusisahau kuomba msaada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kutusaidia. Dada yetu Zulekha kutoka Arusha anasema kumpa zaka dada yangu. Yani yeye ana dada yake, kumpa zaka dada yake yeye ni mlemavu, hana mume wala hana watoto. Je, inasihi kumpa zaka? Inasihi kumpa zaka ikiwa huyu mtu maisha yake hayako mikononi mwako, kwa maana ya matumizi yake wewe siye unayemwangalia katika matumizi. Unamsaidia pengine, lakini ana maisha yake, anahangaika na maisha yake, na wewe unahangaika na maisha yako, lakini wewe unamsaidia huyu, una uwezo wa kumpa zaka. Lakini ikiwa yeye ni katika watu wanaokutegemea katika maisha yao kwa 100%, kwa maana kwamba maisha yake yote yako chini yako, wewe una jukumu. Kwa mfano ni mtoto wako, ni mdogo wako, au ni mtu tu umeamua kumchukua ukamweka nyumbani kwako, anakula na watoto wako, yani unamlea kama unavyolea watoto wako, huyu huruhusiwi kumpa zaka. Lakini ni mtu tu ndugu yako, hata mtoto wako ana maisha yake, anahangaika, akawa na hali hii uliyoeleza kwamba anastahiki, ni maskini, ni fakiri, unaweza ukampa hata kama ni mtoto wako, ikiwa anahangaika na maisha yake na hakutegemei wewe moja kwa moja. Swali la Ummu Haji la kuhusiana na mtu yule ambaye anataka unataka kumpeleka hija, yeye akasema kwamba ana mtoto mgonjwa au ana mtu wake mgonjwa, anaona kwamba umsaidie kumpeleka huyo mgonjwa hospitali ili aweze kutibiwa. Kwa hiyo kuangalia uzito kati ya kumpeleka hija na kumtibu huyu mtu. Mimi nafikiri swala hapa la kutanguliza, kwa sababu hija huyu mtu unayetaka kumpeleka hija kwake haijakuwa wajibu, maadamu uwezo hana, hija kwake haijakuwa wajibu. Kwa hiyo pesa unayompa, hata kama wewe umempa hiyo pesa, kwa sababu hija sharti lake ni kuweza. Wewe pesa unayo wewe, hana yeye. Yeye mpaka wakati huo kabla hujampa hiyo pesa, yeye kwake hija si wajibu. Kwa hiyo ulipomshauri bado hija kwake si wajibu. Akikuambia kwamba mimi nina mtoto mgonjwa, nataka mimi nimpeleke hospitali, nisaidie nimpeleke hospitali, kwanza yeye ana haki ya kukuambia hivyo. Ama kuhusu thawabu, nafikiri kutanguliza kuokoa maisha ya mtu ni bora kuliko kumpeleka mtu hija. Ikiwa ni wewe mwenyewe unataka kwenda kuhiji wewe, na hija yako ndiyo hija ya kwanza, hija ya Uislamu, huo ni wajibu wako. Na huyu mtu ni Muislamu tu mwenzako amekuomba msaada, hapa masala ya kutanguliza hija atakuja, kwa sababu huu ndio wajibu wako ambao utakwenda kuulizwa maadamu una uwezo uende wewe. Lakini wewe ushakwenda, unataka tu kumpeleka huyu, basi kumtibia mtoto wake ni bora zaidi kuliko kumpeleka hija. Ama swala la mtu kufanya jambo kwa sababu asije akaonekana kwamba haendi kwenye mambo ya wenzake, au usije nenda ili ukaonekane. Kwa kusema kweli hili ni tatizo. Jambo likiwa hasa yakiwa mambo ya kheri, Hasa yale mambo ya kijamii kwamba labda kuna masuala ya kawaida hivi, lakini swala ikiwa ni katika mambo ya kheri, usikubali kulifanya kwa nia ya kwamba nionekane kwamba na mimi nimeshiriki, nionekane na mimi nimefanya, nisije nikalaumiwa. Usifanye jambo la kheri lolote lile kwa njia hii, kwa sababu utakuwa unajipotezea nguvu zako na kutakuwa hakuna thawabu yoyote unayoipata. Na kama atakuja mtu atakushauri kwa njia hiyo kwamba nenda ukashiriki, usije ukaonekana kwamba ukushiriki, no, kama wewe utaamua kwenda, basi rekebisha nia yako. Usiende kwa nia ile ya yule mtu alivyokushauri. Rekebisha nia yako haraka kwamba unakwenda si kwa sababu ya kwenda kuonekana, ufanye kwa ajili ya kutaka kumridhisha Mola wako. Ndugu zangu watazamaji, muda umetuishia. Maswali mengine bado yapo, maswali mengine muhimu. Japokuwa maswali yote ni muhimu, kuna mengine yani hayahitaji kucheleweshwa, lakini hatuna jinsi ya kufanya. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya tuliyoyasema na tuliyobadilishana hapa ayaweke katika mizani za amali zetu njema, katika yale ambayo tumeyapatia na yale ambayo tumekosea Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe, na pia atupe nguvu ya kuyatekeleza yale ambayo tumeyapatia.